Subscribe Mwananchi Digital.
Kabla sijakwenda kwenye hoja kama mbili tatu za jimbo langu, jambo la kwanza ni washukuru sana wananchi wa Momba ambao wamenipa ushirikiano mkubwa kwa kipindi cha miaka 5. Ni shukuru vile vile serikali ya awamu ya 5 kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Ninayasema haya kwa sababu wananchi wa Momba wamenituma niyaseme haya, na wanasema kitu kimoja ambacho niliambiwa kule Momba: ukienda bungeni fanya siasa zinazovuka mipaka. Hicho ndicho walichoniambia, na mimi kama mwanadiplomasia ninayetarajia kuwa mwanadiplomasia mkubwa siku za mbeleni lazima nifanye hivyo. Lakini kikubwa ni kushukuru vile vile na wewe Mheshimiwa Spika kwa ushirikiano wako na utendaji kazi wako mkubwa ambao umeuonyesha kwetu katika kipindi chote cha miaka 5. Wananchi wa Momba walitamani kweli wasikie nina wajibu, lakini niwaambie tu kwa kifupi, tumesikia kwenye vyombo vya habari mbunge wao amefukuzwa kwa kutimiza wajibu wake wa kibunge, jukumu ambalo wao ndio walinituma kuja kulifanya katika bunge lako. Na mimi natambua nina wajibu kwa taifa langu, nina wajibu kwa wananchi kwa maana ya jimbo langu, nina wajibu vile vile kwa chama changu, lakini nina wajibu kwa dhamira yangu pia. Kwa hiyo haya yote nimekuwa nikiyatekeleza kwa kipindi chote na nitaendelea kufanya, na ninaamini inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia mwezi wa 10 tutarudi tena na tutaifanya hii kazi ya wananchi.
Subscribe Mwananchi Digital.